Hapa ambaye akasababisha sisi tuweze kufika hapa Morogoro, Magoroto, tufunge safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Tanga. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh baba.
Habari ya wewe?
Safi kabisa.
Habari ya huku Magoroto?
Huku ni safi kabisa sasa.
Jina lako kamili ni nani?
Mimi naitwa Jeremiah Mchechu.
Magoroto hasa, mtu akitaka kujua Magoroto ni nini, Magoroto inafanya nini, kwa ujumla unaweza kumwambiaje?
Aha. Magoroto kwanza tuseme Magoroto ni msitu. Okay, kwa kuanzia. Lakini Magoroto pia ni shamba. Okay. Magoroto pia ni sehemu ya utalii na Magoroto ni mlima vile vile. Kwa huku ni msitu wanaita misitu ya mvua, rainforest.
Ukiwa unamaanisha nini rainforest?
Yani huku mvua ni kama nyumbani.
Okay.
Kasoro kipindi cha kiangazi kama sasa hivi. Lakini sababu tupo kwenye milima ya mashariki ya Usambara na tunaitazama bahari, huku mvua inakuja mara kwa mara. Kwa kuna ukijani ambao haupotei mwaka mzima.
Okay. Okay.
Kuna misitu na miti ambayo haikauki wala haifi. Okay, kwa ni ile misitu ya mvua.
Okay.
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 Lakini pia Magoroto ilikuwa ni shamba la mawese.
Okay.
Okay, kwa kuna shamba la mawese, kuna mashamba ya viungo, iriki, pilipili manga, karafuu, mdalasini, vanila, kokoa.
Okay.
Okay. Lakini pia Magoroto tupo kwenye milima ya Usambara. Kwa huku ni milimani. Hii ni milima ya Magoroto vile vile. Okay. Na mbali na hapo ni sehemu ya kivutio, kuna ziwa. Okay, kwa unaweza kusema Magoroto ni ziwani. Kuna ile Lake Magoroto kaziwa kadogo, lakini pia kuna vivutio vya kibiolojia, miti, mazingira yenyewe, mandhari. Okay, kwa hiyo ina hizo definition mbili tatu ambazo unaweza ukaipa.
Nimepita kwenye msitu huku na shambani, nimekuta kuna baadhi ya miti mmeilebo, mmeandika. Kwa nini mmeamua kuilebo ile miti?
Sababu kubwa Magoroto ni kwanza ni sehemu ambayo Kiswahili chake sikijui vizuri, lakini nasema ni biodiversity hotspot, yani sehemu ambayo ina mimea aina tofauti nyingi sana. Okay? Na kuna mimea ambayo ni endemic na ambayo ni exotic, yani mimea ambayo inapatikana hapa tu, haipati sehemu nyingine yoyote.
Okay.
Na hapa tulipo kuna miti mingi sana. Okay, kwa ile biodiversity hotspot manake ni mti wote ukiutaja kuna asilimia 40 upo hapa porini.
Okay.
Kwa tunachojaribu kufanya ni kwamba watu wasione tu miti ni ukijani, lakini wapate kujua huu ni mti gani na unafanya nini. Kwa mbali na zile lebo huwa kuna nature walk tunafanya, yani kuwaelezea watu ni nini. Utakutana kuna mtu wa quinine, utakuelezea quinine ni kwa nini unaitwaje, dawa za malaria zilitoka wapi. Umeona eh? Haya, utatoka hapo tena kuna miti mingine kama miarobaini, kuna mivule, kuna mihesi, kuna mitambaa.
Nimekutana na mti wa salimia huko.
Wasalimia huko.
Yes.
Ile ukinusa ile tiba asili ile.
Vijana wangu wametumia sana ile mti wa salimia.
Wametumia. Watapata shida sana.
Kitu kingine, twende kwenye utalii. Mtu akija Magoroto hapa akafika hapa eneo ambalo sisi tumefika hapa, kuna shughuli gani za kiutalii ambazo zinaweza zikaendelea akazifanya?
Sawa, so kikubwa kwanza Magoroto ni campsite.
Okay.
Okay, ni sehemu kwa ajili ya camping.
Okay.
Okay. Ni camping pamoja na activities za nje, outdoor activities. Kwa sana sana najaribu kuweka watu waishi mazingira ya nje, nje ya nyumba. Okay, nje ya nyumba. Waweze kuconnect na nature.
Okay.
Okay. Kwa kwenye vitu ambavyo watu wanafanya vya kitalii, kwanza ni hiyo camping. Okay, sababu kidogo ni kitu kigeni kidogo ya, lakini ni experience fulani ambayo tunapenda watu wajaribu kwamba kuna maisha nje ya mlango, nje ya ukuta.
Kigeni kwetu.
Okay. Lakini pia ni namna ambayo unaweza uka interact na nature kisawasawa. Okay. Kwa hiyo kuna hizo camping, kuna hizo activities za nje ambazo watu wanafanya. Kuna matembezi ya kwenda milimani. Okay, tumesema tupo kwenye milima ya Usambara. Kuna matembezi ya kwenda milimani, kuna maporomoko kwenda kuangalia kule. Okay. Pale ziwani kuna activities za kufanya, watu wanavua samaki pale, kuna ile boti, kuna zile rafting, kuna kuogelea. Okay. Mbali na hapo kwenye mashamba huku kuna hizo tour tunafanya kwenda kuangalia hizi viungo ni nini, hizi spice tours. Okay, kwenda kuangalia mdalasini, iliki, pilipili manga zinakuaje, zinazalishwaje. Okay, ni nini kuhusu hizo, kwa nini ni muhimu sana kiafya au ni vipi ni wanakuwa kujifunza kuhusu hivyo. Kujifunza kuhusu mawese pia, hizo ni activity ambazo tunafanya. Kwenda kijijini kuangalia maisha ya kijijini na tamaduni za kijiji za huku zilivyo.
Labda tumalize. Ni kwa nini mtu, unajua mimi nimekuja huku nimejifunza vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza kule Lake imetufanyia jambo moja la hatari sana. Mmetuondolea network. Kwa hiyo tumejikuta tuna mingo, yani tunazungumza na familia, watoto, tunakaa pale kwenye moto pamoja.
Yes,
Kwa sababu tunakuta Mazingira yanatulazimisha.
Mm.
Tofauti na mjini. Mjini unarudi simu imeshachaja, unakaa simu yako, unajibu WhatsApp nini, ile interaction inapotea.
Mm. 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 Eh, eh.
Hilo la kwanza nimeimprove ndani ya hizi siku chache nilizokaa hapa.
Yeah, yeah.
Lakini la pili ni ile nature ambayo nimekutana nayo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani maji, kutembea pekupeku, milio ya ndege usiku ambao unaisikia, yani unalala kuna ile total sleep unaipata.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Tofauti kuta ukikaa mara gari unasema papa nini na nini.
Yeah.
Lakini la tatu bwana nimekuja kujifunza kuja kuliona huko ni hivi miti asilia. Iko mingi sana ambao mingine kweli tunapata tu mazao, hatuoni likotoka.
Mm. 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 Mm.
Unadhani kuna umuhimu gani kwa mtu kufunga safari akaja kufanya camping huko, aidha na familia yake?
Mm. Mm.
Wewe unatoa mwito gani kwa Watanzania na watu wako nje ya Tanzania kwamba upo umuhimu wa watu kuja kuexperience labda camping?
Mm. Mm.
Wewe unaweza kusemaje?
Mm. Sawa, haya, kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kwangu mimi, wanaona kusafiri ni namna ya kujifunza, na pale una kujifunza sio lazima uende shule, lakini kila unaposafiri lazima kuna kitu unajifunza.
Exactly. Kabisa.
Okay? Kwa huwa na mimi napenda kutoa wito kwa watu kwanza kusafiri kuja wapate kujifunza vitu. Kwa kwanza watajifunza kuhusu uoto asilia.
Ndio.
Okay? Watajifunza kuhusu nchi yao, kuhusu jiografia ya nchi yenyewe ilivyo. Maana kuna wengine milima Usambara hajui ipo wapi, hawajui ni nini. Lakini kuna kujifunza jiografia ya nchi yako mwenyewe. Lakini pia kuna kujifunza vitu vipya kwenye maisha au mbinu mpya za kukaa. Maana leo tuko mjini kwenye kuta, lakini siku imetokea umesafiri na gari, kwa bahati mbaya umepata breakdown njiani, uko sehemu ambayo hamna network, hamna nini, unaishije kwenye yale mazingira? Kwa at least vitu ambavyo tuko huku, sababu vile hamna network, vile unavyolala kwenye mahema, kwenye camping, naamini siku ikitokea breakdown kama hiyo itakuwa sio mara yako ya kwanza kwenye maisha. Kuna vitu fulani fulani ambavyo utakuwa umejifunza ambavyo vitakusaidia pale.
Okay.
Kwa kikubwa ni Watanzania kujifunza vitu vipya.
Mtu akitaka kuwasiliana na Magoroto hapa kuja kufanya mambo ya camping, kufanya bookings, na website.
Mm. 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 Yes, tuna website ni www.magoroto.com. Tuna Instagram ni magoroto.forest, Twitter magoroto forest, tuko TripAdvisor, Airbnb, booking.com, Magoroto Forest unatupata.
Okay. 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 Okay.
Na tuna namba zetu za simu ni 0629 641466, 0629 641466.
Rudia tena.
Unaweza ukatupigia simu, ukatumia message au ukapata kwenye WhatsApp kwa ajili ya kufanya reservation au booking.
Okay. Bana, asante sana.
Nashukuru sana.